If you go to Namanga, you see on the other side of Tanzania. If you go to Namanga on our side, you only see Tanzania registered trucks imposed by the Tanzanian government.
Tanzania, high tariffs going
Today, Brookside cannot sell milk in Tanzania.
Can they go to Uganda?
We are the people representative. We should not act in protect Halima in Eastleigh.
We must protect.
We must protect Halima in Eastleigh.
Naam, nikiwa naendelea katika upande wa pili kumjibu Bwana Duale, mbunge huyu kutokea Jamhuri ya Watu wa Kenya. Nataka ametaja namba ya makampuni ambayo yameshindwa kufanya kazi katika taifa la Tanzania, yamenyimwa vibali kufanya kazi katika taifa la Tanzania kama sikosei, nadhani ndio lengo lake kusema hivyo. Na katika mwendelezo wa mimi kumjibu, nasema kwamba aende akaangalie benki ya KBC, Kenya, KCB, Kenya Commercial Bank, ambayo iko Tanzania. Nataka aende akaiangazie hii, lakini pia anapozungumzia kuhusiana na wafanyabiashara wakubwa, hebu nataka wakati anazungumzia watu kutoka Vodafone, lakini pia nataka asisahau kuangalia kampuni ya Mwananchi Communication na The Citizens. Haya yote ni wamiliki wake, nenda kawaangalia, utajua wanatoka wapi. Lakini kama hili halitoshi, unapozungumza wafanya biashara wanaoingia na kutoka na maroli, na mimi nataka nikwambie, nenda pale Tanzania kaangalie, kafanye takwimu, ujue walimu wanaofundisha shule za sekondari pale, hasa katika lugha ya Kiingereza, utakutana na ndugu zetu wa Kenya, wako pale wengi, hawana idadi. Sawa, wakifundisha shule za serikali, wengine wakifundisha shule binafsi, wakifundisha lugha ya Kiingereza. Sasa hii ni mifano michache, sawa, na mimi nimejaribu kukutoa nje ya box kutokana katika vile vitu ambavyo wewe unahisi unavijua na hauvijui, Bwana Duale. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie, kazi nzuri inayofanywa na watu kama wakina Lumumba, kazi nzuri inayofanywa na kina Dr. Mumbi, ni kazi ambayo inafanya kulipeleka bara la Afrika mbele. Wewe unataka kufanya kazi ya kuunga mkono hoja zinazotaka kurudisha bara letu la Afrika nyuma. Hakuna Mkenya mwenye akili atakukubalia. Ama hakuna mtu yoyote kutoka katika bara la Afrika mwenye akili akakubaliana na hizi hoja zako. Lakini kitu kingine ambacho nataka ujue, kuna ishu ya mlima Kilimanjaro. Wewe nikikuuliza leo kama unaufahamu mlima wa Kilimanjaro, uniambie uko wapi. Lakini Kenya Airways wamekuwa wakitangaza mlima wa Kilimanjaro. Ukienda katika ndege za Kenya Airways utakuta pale mbele pale imeandikwa mlima Kilimanjaro. Sawa? Wameziandika. Ile KLM pia wanatangaza mlima Kilimanjaro. No, ni nani tu peke yake? Ni Kenya Airways. Lakini tofauti na hapo utaona watalii wengi wanaokuja, yani tourist wengi wanaokuja wanaopitia Kenya, sawa, ni Kenya wenzetu ndio wanafaidika, alihali mlima ule hauko Kenya, sawa, na haujawahi kuona hili swala limewaletea matatizo. Sasa wewe leo unapokuja kutuletea hizi ngonjera ambazo za uchonganishi, sitaki kuamini kama yawezekana labda kuna watu wanawatuma ama kuna watu wako nyuma yenu wanajaribu kuwatuma ili muweze kufanya haya mambo ya uchochezi, hasa wakati hizi nchi zote mbili zinaingia kwenye uchaguzi. 2022 sisi wa Kenya tutakuwa kwenye uchaguzi, alafu wa Tanzania 2020 na wao wataingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo lazima tuwe makini na hoja zetu tunazozitoa, hata kama tunatafuta njia ya kuja kuwadanganya raia wetu ili watupigie kura, tutafute njia zenye maana, tutafute matamshi yenye kuwaunganisha sisi wa Afrika na si kutugawa. Na ndio kazi ambayo inafanywa tena Dr. Mumbi, ni kazi nzuri sana. Kazi ambayo inafanywa na Patrice Lumumba ni kazi nzuri sana. Anajaribu kuwaunganisha. Kazi ambayo inafanywa na rais wa Jamhuri ya Wakenya ni kazi nzuri sana. Inawaunganisha Wakenya, inawaunganisha Waafrika. Ndio kitu ambacho Waafrika tunahitaji. Hatuhitaji tena kutumiwa na watu wengine. Sasa kauli hizi ambazo mnazozitoa si kauli nzuri. Si kauli nzuri hata mara moja.
Sasa nimekupa takwimu na kuna makampuni ya insurance ambayo yanamilikiwa na Wakenya. Sasa nikuulize, hawa ambao wanamiliki makampuni Tanzania wana nini cha ziada ambacho kinawafanya hao wengine wasiruhusiwe? Lazima kuko na sababu. Sasa usibuy story one side ukaenda ukaiwakilisha bungeni. Jaribu kubalance story, nenda pande zote mbili, sikiliza, alafu kisha ndio uanze kuzungumza unachoweza kuzungumza, lakini usipandishe chuki. Usipandishe chuki kwa Wakenya na Waganda ama Wakenya na Watanzania. Wameishi hivyo miaka nenda miaka rudi. Na kipengele hiki kidogo tu ambacho mimi nimemaliza nacho, nataka tu niseme kwamba ile Kamukunji pale kuna Wasomali wengi kabisa ambao ni wanaishi nyumbani pale kabisa. Kama nilivyosema Eastleigh wako wengi, ni kama a small town of Mogadishu, na hakuna shida, wanaishi pale kwa amani kabisa. Hata kule Tanzania ukienda maeneo fulani unawakuta maeneo ya Kariakoo kule kuna ndugu zetu wa Somali wapo pale wanaishi. Leo tunapoanza kuwatenga eti Watanzania Waganda wasiingie kufanya biashara, this is nonsense. Haileti maana hata kidogo. Kwa tutumie mabunge yetu kufanya maendeleo ya bara la Afrika na tusikubali kutumiwa. Niishi hapo mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika vihoja kama hivi ili tuweze kuvijibu hapo kwa papo.